Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Karibu tena mtazamaji wetu wa Gumzo katika wasaa huu wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Kwa mara nyingine tena tunafurahi sana na tunashukuru kwamba umepata wasaa wa kuwa nasi. Basi leo kwa mara nyingine tunasema kwamba tunafunua kitabu, lakini katika hali ambayo ni hali maalum kabisa kuliko vile ambavyo huwa tunafanya kawaida. Tunazungumza leo hii kuhusu hasa mwandishi na maandishi yake kwa ufupi, lakini hasa mwandishi Abdulrazak Gurnah ambaye tunajua kwamba wiki hii ambayo inamalizika alitunukiwa nishani ya Nobel kwa upande wa fasihi kwa sababu ya mchango wake mkubwa sana kabisa katika kuelezea hisia za ukoloni na hisia za ukimbizi. Kwa hakika kwetu sisi Zanzibar ni jambo kubwa hili, nadhani bila shaka kwa Waafrika wa Mashariki, Waswahili, wa Tanzania ni jambo kubwa. Ndio maana leo tuzungumze maalum kuhusu mwandishi huyu na kazi zake, na kwa hakika ni fahari kubwa sana kwamba Ismail Jussa ameungana nasi hapa kuzungumzia jambo hili. Ismail, karibu sana sana kabisa kwenye wasaa wako huu wa Tufunue Kitabu.
Asante sana Mohamed, nimefurahi sana mimi leo kwamba tunapata fursa ya kumzungumza mtu ambaye ameipandisha Zanzibar ghafla moja katika macho ya ulimwengu. Asante sana.
Asante sana kabisa. Na hakika hapo ndipo nataka tuanzie kuzungumzia, hatuzungumzia kazi yake moja moja. Ana kazi nyingi ambazo ameziandika, zinatajwa 10 kwa maana ya umashuhuri wake, lakini kwa kazi nyingine nyingi, hadithi fupi kaandika mambo mengi sana. Tunataka kuzungumzia kuhusu yeye, kuhusu hadhi hii ambayo ametupandisha na kuhusu kipi ambacho ni maudhui yake kwa ujumla. Kwa hivyo hebu tuanze kuzungumzia namna ambavyo Abdulrazak Gurnah ameagusa maisha na uhalisia wa Zanzibar kupitia kazi zake.
Shukran sana Mohamed. Kwa hakika kama tulivyosema, tunamzungumza mtu ambaye ni Mzanzibari mwana kindakindaki. Tunamzungumza mtu ambaye alizaliwa Zanzibar kama mwenyewe anavyoeleza katika maandishi ya vitabu vyake mengi, anapoelezea wasifu wake kwamba alizaliwa kisiwani Unguja mwaka 1948 katika maeneo ya Mji Mkongwe. Ni mtu wa Malindi hapa Unguja, na waliosoma naye kama kaka yetu Ahmed Rajab ametuambia kwamba walisoma pamoja kama ilivyo ada ya kwetu hapa katika msikiti Barza, alikwenda madrasa hapo na baadaye wakasoma pamoja katika skuli Darajani, na anasema tangu alipokuwa skuli alikuwa katika wanafunzi ambao walikuwa wakifanya au wakifaulu vizuri sana, na baadaye kutoka Darajani au skuli Darajani akaenda katika skuli ambayo miaka hiyo ikiitwa King George the Sixth Boys Government Secondary School ambayo kwa umaarufu sasa inaitwa skuli ya Lumumba. Akasoma hapo mpaka alipomaliza elimu yake ya sekondari, na ndipo katika miaka ya 60 baada ya misukosuko na zahma zilizoletwa na mapinduzi ya Zanzibar, hapo tunajua sote kwamba zilitiribua baadhi ya maisha ya Wazanzibari hapa, na wengine wakalazimika kuhama, kuhajiri nchi, na yeye akawa mmojawapo akaenda Uingereza ambako alijiunga na masomo ya chuo kikuu na hatimaye akapanda mpaka kufikia kuwa mwalimu akiwa ni profesa wa Kiingereza. Unakuwa professor of English katika nchi ya Waingereza wenyewe, katika chuo kikuu cha Kent, University of Kent. Kwa hivyo ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo tunamzungumza mtu ambaye kama alivyosema kwamba ni mwana Zanzibar kindakindaki, lakini pia ambaye mazingira na matukio ya kisiasa yalimlazimisha kama alivyolazimisha wengi kuhama nchi. Kwa hivyo maudhui hayo yanajitokeza katika kazi zake katika kila pahala. Mimi katika vitabu vyake hivi takriban 10 sasa alivyoandika nimevisoma angalau vitano ndani yake, na labda kwa kuvitaja katika vitabu vyake kama nitavikumbuka vyote, lakini cha kwanza maarufu sana kinaitwa Memories of Departure, baadaye akaandika The Pilgrim's Way nafikiri, halafu akaandika kitabu cha Doti, na baadaye akaja akaandika Paradise ambacho kilipata Umaarufu sana mpaka katika kazi zake za mwanzo kabisa kutaka kupewa tuzo katika pia tuzo maarufu ya kimataifa ya kazi za fasihi wanaita the Booker's Prize. Kilikuwa shortlisted, yani kiliorodheshwa miongoni mwa vitabu ambavyo vilifikiriwa. Hakikufika katika fainali, lakini angalau kilifika kuzingatiwa. Kwa hivyo ilikuwa ni mafanikio makubwa sana. Baadaye akaandika Admiring Silence, kisha akaandika nadhani kama nakumbuka vizuri, akaandika By the Sea, kisha akaandika Desertion, akaja akaandika The Gravel Heart na hatimaye ameandika Afterlives ambacho kimechapishwa mwaka jana. Sasa maudhui moja ambayo inajitokeza sana katika kitabu hichi, anazungumzia Sheikh Abdulrazak Gurnah maisha yaliyoletwa na mkanganyiko wa ukoloni katika sehemu zetu za dunia hizi, na hasa mara nyingi setting au pahala ambapo anazungumzia hadithi zake nyingi zinaanzia katika mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki, hasa akizungumzia Zanzibar, mara nyingine akimegusia maeneo kwa mfano Mombasa au mwambao wa inayojulikana kama Kenya hivi sasa, na vile vile mazingira yaliyowapelekea kuenda uhamishoni. Kwa hivyo anazungumzia pia mitanziko ambayo inampata mtu mwenye kuhajiri nchi yake, jinsi ambavyo upande mmoja moyo unamvuta kule alikotokezea katika nchi yake na uasili wake, utamaduni wake na makuzi yake, na upande mwingine anavutwa na kule ambapo amekwenda kuishi uhamishoni, ambapo hajihisi kwamba amekubalika, lakini mastakimu yake amemfanya kwamba hapakubali akitaka asitake. Kwa hivyo anazungumzia crisis of identity, yani ile mitanziko katika utambulisho wa binadamu au utambulisho wa jamii. Anazungumzia maisha ya ukimbizi, anazungumzia fitna na farka ambazo zimeletwa na ukoloni katika nchi zetu za kuwagawa watu. Lakini pia jambo moja zuri sana ambalo mimi nalipenda katika kazi zake Sheikh Abdulrazak Gurnah ni kwamba unajua binadamu mara nyingi huwa hatupendi kujikosoa, na mara nyingi waandishi kama wewe Mohammed ambao ni waandishi wa kazi za fasihi huwa mnakwenda hatua ambao pengine waandishi wengine wa kazi za kitafiti za kikawaida hizi za vitabu ambavyo vinazungumzia matukio halisi huwa hawafanyi. Mara nyingi kazi za fasihi zinakupa nafasi ya kujichunguza, ya kujitathmini, ya kujihakiki, kile ambacho wazungu wanapenda kukiita soul searching, na unakiona hicho katika kazi za Gurnah, yale mambo ambayo tunaona tabu na tunaona vigumu kujisema sisi wenyewe, yeye anayaibua wazi wazi katika maandishi yake na kazi zake. Kwa hivyo kwa hakika ni mwandishi mbobezi, mwandishi ambaye ni wa kupigiwa mfano, na kwa hakika kama wengi walivyosema jana, hata huku kutambuliwa na kupata tuzo hii ya Nobel Prize in Literature, yani tuzo ya Nobel katika kazi za fasihi, wengi wanaona kama vile labda pamoja na kwamba wamethamini ametambuliwa, lakini wanahisi kama imechelewa, kwamba it was long overdue, ilitakiwa itolewe mapema sana kutokana na umahiri na ubunifu ambao umo katika kazi zake.
Asante sana Ismail kwa kutupa mukhtasari kwanza wa mtu ambaye tunamzungumzia na kazi zake tunazungumzia na baadhi ya maudhui yaliyomo. Lakini kama tulivyosema kwamba tutajikita kwenye maudhui ambayo amezungumzia, na haya ndio ambayo nataka tuyakisi katika mazungumzo yetu ya leo kwa kuangalia utukufu wa kazi hizi na utukufu ambao amepatia nchi yetu Zanzibar. Moja ni hili ambalo umelizungumzia, crisis of identity, yani mgongano au tuseme mgogoro wa utambulisho ambao anauelezea katika kazi zake. Naomba hilo kwa mukhtasari tufahamishe namna gani ambavyo limeakisi kwenye kazi zake, lakini pia namna gani ambavyo limeakisi Zanzibar na Wazanzibari wenyewe hili la mgogoro wa utambulisho.
Asante sana Mohammed, na nami nafurahi kwamba tunaanza katika eneo hilo. Katika kitabu chake cha Admiring Silence kuna maelezo ambayo ameyaeleza na ambayo bahati nzuri amekuwa ni nukuu inayopendwa na waandishi wengi wanaofanya kazi zile serious za kitafiti kuhusu historia au anthropolojia au sosiolojia ya Zanzibar na hata historia ya kisiasa. Ningependa ni nukuu paragrafu hii ambayo yake yeye ni kazi ya kifasihi, lakini pengine ina akis hasa jinsi tulivyo, pamoja na kwamba huwa hatupendi sisi wenyewe Wazanzibari mara nyingine kulisema au likisemwa pengine linakuwa linatuudhi na linatutonesha vidonda, na ni kawaida binadamu katika jamii zozote kwamba Mara nyingi huwa hatupendi kujihakiki na kujikosoa. Sasa katika paragrafu hii typically ya uandishi wake uliokuwa unajua kuchagua maneno, Abdulrazak Gurnah anasema, "We liked to think of ourselves as a moderate and mild people. Arab, African, Indian, Comorian. We lived alongside each other, quarreled and sometimes intermarried. Civilized, that is what we were. We like to be described like that, and we described ourselves like that. In reality, we were nowhere near we, but us in our separate yards, locked in our historical ghettos, self-forgiving and seething with intolerances, with racisms and with resentments. And politics brought all that into the open." Nadhani ukisikiliza paragrafu hiyo nzito kabisa, Muhammad, ina akis mambo ambayo pengine wenyewe huwa hatupendi kuyasikia au kuyasema. Lakini anasema nini kwa kifupi kwa watazamaji wetu, hasa wasikilizaji na watazamaji wa lugha ya Kiswahili? Anachosema Abdulrazak Gurnah ni kwamba tunapenda kujiona kwamba sisi ni watu wastaarabu, ni watu watulivu, wapole, na tunapenda kutumia neno we kwa maana sisi. Na katika sisi anasema hapa tunajiona Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu, ya Kiafrika, ya Kihindi, ya Kingazija, na anasema tumeoana, lakini anasema hatuko hata hatukaribii ilo neno we kwa maana ya sisi, lakini ni us. Na katika Kiingereza hiyo ina tofauti yake, anaeleza kwamba ni sisi kila mmoja katika maeneo yake na katika hiyo analoita yenyewe kwamba ni in our ghettos, katika viunga vyetu tunavyoishi. Mara nyingine tunakwaruzana, tunagombana, na mara nyingine tunasikilizana. Lakini anasema haya tumekuwa hatupendi kuyasema, na pamoja kwamba tumekuwa tukiyakandamiza, lakini siasa zilipokuja, na bila shaka anazungumzia zaidi kipindi kile cha kupigania uhuru, kilikuja kikayaibua kutoka kule ambapo yamelala na kuyaleta katika surface, yani kuyaleta hadharani, na hivyo yakaweza kubainika. Kwa hivyo hili ni suala ambalo ni muhimu sana sisi kama Wazanzibari, na mimi niseme nafurahi tumefanya kipindi hichi leo. Tumeacha kawaida ya kuzungumzia kitabu kimoja, tunazungumzia maudhui ya vitabu vyake na kazi zake kwa umoja wake mzee wetu huyu Sheikh Abdulrazak Gurnah, lakini ametusaidia kujiuliza masuala mengi sana kwamba je, pamoja na kupenda na kujinasibisha kwetu na Uzanzibari wetu, lakini je, tunaukubali kwa dhati na tunakubaliana sisi wenyewe na kila mmoja wetu kwamba ni Mzanzibari, au kama anavyosema yeye tuna crisis of identity, kwamba kila mmoja katika kiunga chake na katika vichochoro vyake na maeneo yake na majumba yetu tumekaa tukiwa tunajitenga kwa kiasi fulani. Sasa kametaja hapa kwamba tuna intermarriages, kwa maana tumeoana, lakini hata pengine ndani ya kuoana bado unakuta prejudices, zile tabia za kudharauliana na kuwa na jicho la dharau kwa mmoja dhidi ya mwingine. Nafikiri yako na haya Muhammad, kama utakumbuka katika vipindi vyetu vya nyuma, sikuyaonea tabu na haya kuyasema mimi kwamba tukizungumza yako mambo lazima Wazanzibari tuyakubali na tuyarekebishe. Kwa mfano baadhi ya makundi ya Zanzibari kujiona wao ni Wazanzibari zaidi kuliko wengine, na haya yako katika kambi mbili zinazovutana katika nationalism au uzalendo au utaifa wa Zanzibar. Wale ambao tumewahi kuzungumza huko nyuma wanajikita zaidi katika Uzanzibari ambao umeambatana na utamaduni ulioletwa na pepo za Muslim kupitia bahari ya Hindi, wanaozungumzia mchanganyiko wa Zanzibar. Lakini hawa hawa wanaozungumza mchanganyiko, utaona baadhi ya jamii, hasa pengine jamii ambazo zina asili ya bara la Afrika, wanaona vile kama si Wazanzibari wenye kujitosheleza. Na upande mwingine wale wanaoamini katika uzalendo wa utambulisho wa Afrika ambao umejikita zaidi katika Wazanzibari wenye asili ya bara la Afrika, wanawaona Wazanzibari ambao wametoka katika maeneo mengine ya dunia ambao wameletwa na pepo za Muslim kama vile nao si Wazanzibari wa kutosheleza. Kwa hivyo nadharia hizi mbili ya Uafrika ambao umemili zaidi katika ubaguzi uliojitenga katika Wazanzibari wenye asili ya bara, kama vile kwamba wengine si Waafrika wakati wamezaliwa na kuishi katika Zanzibar ambao ni sehemu ya Afrika, na upande mwingine wale wanaojiona ni Wazanzibari kwa kutumia dhana ya utambulisho wa utamaduni Ambao umeletwa na pepo za musimu na maingiliano ya jamii, wote kila mmoja anamwona mwenzake si Mzanzibari kamilifu. Sasa haya ni mambo ambayo tunapaswa kufika pahala kuyapigia mstari, kusema kwamba Zanzibar ni kisiwa kama ilivyokuwa, au ni visiwa kama ilivyokuwa visiwa vingine vyovyote. Ni pahala ambapo jamii zinakuja na kustakimu kutoka maeneo yoyote, iwe ya karibu kama ilivyo bara la Afrika, lakini hata iwe maeneo ya mbali kama ilivyo waliotokea bara Arabu, waliotokea bara Hindi, waliotokea hata China, waliotokea katika visiwa vya Ngazija na maeneo mengine mbalimbali. Zanzibar kwa hakika kama nilivyosema ni cultural potpourri, ni kile chungu ambacho kinatokota, ambacho kimekuja kuchanganya vitu tofauti na kuzalisha hichi kitu unique au cha aina yake cha kipekee kinachoitwa Zanzibar. Tukiweza kulikubali hivyo, nafikiri tutaweza kuachana na masuala ya kubaguana, masuala ya chuki, na tutatambuana kwamba kinachotuunganisha ni Uzanzibari wetu, na hicho ndio tunachopaswa tukishike kwa wivu mkubwa sana, na kila mmoja kumthamini mwenzake. Hilo ndilo naliona ambalo linajitokeza katika kazi za Abdulrazak Gurnah, na nadhani kwamba ni muhimu kuzitumia kazi hizi kufanya mijadala na kujitathmini na kujihakiki sisi wenyewe na kupata mafunzo ndani yake.
Asante sana Ismail. Kwa hakika hili limenigusa na nataka naomba tubakie tena kidogo hapo hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umenielezea uhalisia wake ulivyo kwamba ni hivi ndivyo lilivyo, lakini ningetaka tuende mbele kidogo na pia kutumia kazi zake au kutumia angalau mwakisiko reflection yake binafsi ya Abdulrazak Gurnah. Faida ya huu mchanganyiko wa Zanzibar. Zanzibar kama wanavyosema kwamba ni jungu ambao limekusanya tamaduni zote, manake tungesema ndiye huo pilau au biriani. Biriani kama ukivitoa vitu vyake kimoja kimoja hupati biriani, lakini ni biriani utambua kwa sababu vimechanganyika vitu vyake vyote hivi. Nataka kuzungumzia kuhusu, utuzungumzie kuhusu faida za kuwa na jamii kama hii katika uzuri wake na kuangalia pa reflection au mwakisiko wa yeye mwenyewe Gurnah, unapokuwa na watu ambao ni wa mchanganyiko kama hivyo na wanautambua mchanganyiko wao na wanausherehekea na wanaupa nafasi katika maisha yao, kipi kinakuwa ni matokeo yake, na kinyume chake wasiposherehekea kipi inakuwa ni hasara yake?
Well, Mohamed, nadhani tuna mafunzo mengi sana katika jamii nyingine kama zetu, kwamba mara nyingi mchanganyiko wa damu hupelekea kwanza kuzalika kizazi ambacho kimebeba mazuri ya tamaduni tofauti ya watu wenye jamii tofauti, lakini vile vile huwa inapelekea kujifunza kila kundi kutoka kundi jingine, na mara nyingine mnachagua na bila shaka binadamu mwema atachagua yaliyokuwa mazuri. Na Zanzibar nafikiri tunayo hayo kwamba ukichukua kwa kiasi kikubwa, iwe Wazanzibari ambao wana asili ya bara la Afrika, Wazanzibari wenye asili ya bara Arabu, Wazanzibari wenye asili ya bara Hindi, Wazanzibari wenye asili ya Kichina, Wazanzibari wenye asili ya Kingazija, Wazanzibari wenye asili ya Bukini au Madagaskar kama inavyoitwa leo, Wazanzibari hata wenye asili za kizungu tunao humu leo katika jamii zetu. Kila mmoja kaleta chake na kakitumbukiza katika hichi chungu nilichokisema, wanachoita cultural potpourri. Na ungetegemea kama kila mmoja akichukua lile zuri akalichanganya, basi ule mchanganyiko ungekuwa mchanganyiko wa mazuri. Na hivyo ndio unavyoziona kwa mfano jamii za visiwani hata hapa Afrika. Kwa mfano katika bahari hii ya Hindi, chukulia nchi kwa mfano Mauritius, chukua mfano wa nchi kama Seychelles. Karibuni nilikuwa natazama clip moja iliyoonyesha nchi 10 zinazoongoza kwa ubora wa kiwango cha elimu Afrika, na utashangaa Mohammed, katika nchi 10, nchi tatu za juu basi mbili ni nchi za visiwa. Ya kwanza ni Seychelles na ya tatu ni Mauritius. Sasa hizi ni faida za mchanganyiko ambazo zimepelekea kuleta kizazi kilichokuwa wazi, yani kwa maana open, kwa sababu mara nyingi mkishakuwa na maingiliano na watu unakuwa na uvumilivu, unakuwa na tolerance, unakuwa na uwezo wa kuchukua na kuwazima kutoka katika tamaduni tofauti, unakuwa na ubongo ambao uko tayari kupokea mambo kutoka katika watu tofauti. Na kwa hivyo hata unapokwenda katika kusoma ukafanya kazi, ni rahisi wewe kuwa mbunifu kwa sababu umezoea kupokea na kuchanganya vitu kutoka jamii tofauti. Na mfano mwingine ambao tunauzungumza sana hapa Zanzibar katika muktadha wa mijadala ya kisiasa, tumesema sana, mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa siku zote akisema vision au dira yake ni kuifanya Zanzibar kuwa Singapore ya Afrika Mashariki. Singapore ni mfano mzuri sana wa nchi ambayo ina mchanganyiko wa watu. Ukienda Singapore kuna watu wenye asili ya Kichina ambao ndio wengi, kuna watu wenye asili ya Kimalei, kuna watu wa dini tofauti, kuna Waislamu ambao ni asilimia 17 tunadhani, kuna wanaofuata dini ya Kibuda ambao ndio wengi, kuna vile vile wachache ambao wanafuata dini ya Kikristo, kuna Wahindu ambao hata kama si wengi, lakini wamekubali kuzichanganya na kuzikumbatia tofauti zao na kuzileta pamoja kufanya kitu kinachoitwa Singapore na Usingapore. Kwa hivyo kwa wao identity yake, utambulisho wake mtu ni Singapore, na imefanikiwa kuzitumia zile kuweza kuwa open, kuweza kuwa wazi kwa dunia na kuikaribisha dunia pale, na matokeo yake Singapore leo katika ukanda ule wa mashariki ya mbali imekuwa ni kituo kikuu cha biashara, kituo kikuu cha huduma, kituo kikuu cha uwekezaji, kituo kikuu cha elimu pale. Kwa hivyo kama wasema faida ziko nyingi sana, ni juu yetu sisi, na mfano wa watu kama Abdulrazak Gurnah na wenzake wa kizazi kile cha Zanzibar ambayo ilikubali na ikazikumbatia fursa zile, leo mpaka kuweza kutambuliwa na kuthaminiwa akapewa tuzo kama hii ndani ya siku moja kuanzia jana hadi leo Mohamed, tumeona kiasi gani ameweza kulipaisha jina la Zanzibar. Kwa hivyo iwe ni funzo kwetu kwamba tukikubali na kukumbatia Uzanzibari wetu, kukumbatia mchanganyiko wetu, badala ya kutumia kutugawa tukautumia kujenga umoja wa aina yake, basi wanasema wenyewe the sky is the limit, yani labda mawingu au mbingu ndio kikomo cha mafanikio ambayo tunaweza tukayafikia kama Zanzibar. Kwa hivyo hizo kwangu mimi ndio faida za kukumbatia mchanganyiko.
Sasa tuje Ismail kwenye maudhui mengine ambayo anazungumzia kazi zake. Ukiacha identity, I mean, crisis of identity kwa maana ya au mgogoro wa kiutambulisho, anazungumzia pia kuhusu displacement kwa maana ya mparaganyiko wa watu kulazimika kuhama makazi yao na bila shaka kuhamia katika makazi mengine. Naomba tuzungumzie kidogo kuhusu maudhui haya, namna ambavyo yamemgusa yeye kama mwandishi, yamegusa pia Zanzibar na Wazanzibari.
Vizuri sana Mohamed. Katika kazi zake nyingi au pengine kama si zote, suala la displacement, yani mtu kulazimika kuishi pahala ambapo pengine hajihisi kama ni kwao, masuala ya kuishi uhamishoni, masuala ya kuishi katika maisha ya ukimbizi ni dhana ambayo imejitokeza kila pahala. Nakumbuka katika kazi ambayo mimi ilinivutia sana na nitakueleza sababu vile vile, ni kazi inayoitwa kitabu chake cha By the Sea. Nilipokiona mara ya mwanzo nikakinunua, kule kwenye gamba la nyuma la kitabu yule mhusika mkuu anaitwa Saleh Omar. Sasa mimi nilicheka kwa sababu sahibi yangu mmoja wa karibu sana hapa Zanzibar ni ndugu yangu hasa, jina lake pia Saleh Omar. Basi nilipoona nikasema hichi kinamhusu Saleh Omar ambayo labda ni yule ambaye namjua mimi na kwa hivyo kinanihusu na mimi. Lakini ukikisoma anamzungumzia huyu Saleh Omar ambaye ametoka Zanzibar, ambako alikumbana na misukosuko ya siasa zile za kupigania uhuru na hatimaye mapinduzi ambayo alikuja akaiparaganya familia yake, na baadaye yeye mwenyewe, kufupisha hadithi, akalazimika baada ya maisha kumuya magumu kukimbia nchi na kwenda kutafuta hifadhi ya ukimbizi katika nchi ya Uingereza. Kwa hivyo anamzungumza alivyoingia London, ule upweke na ukiwa aliokuwa amejihisi uko naye mpaka alipokuja kumpata mtu ambaye kumbe anaitwa, nafikiri kama nakumbuka vizuri, anaitwa Mahmud Latif, ambaye kumbe wanahusiana kiujamaa, lakini alitangulia Uingereza mapema. Ndio angalau akampa labda bega la kulilia, angalau akampa mwenza ambaye angeweza kukaa naye na kuzungumza naye na kujikurubisha zaidi yale maisha ya kinyumbani. Lakini vivyo hivyo ukizungumzia kazi kwa mfano ya Gravel Heart, vile vile anamzungumzia, nafikiri kama nakumbuka vizuri, yule mhusika anaitwa Said ambaye amekimbia vile vile. Mara nyingi dhana ya uhuru na mapinduzi ya Zanzibar ni thima au maudhui ambayo unakuta kila pahala ndani ya vitabu vya Gurnah, bila shaka kwa sababu vinaakisi yeye mwenyewe, maana yeye mwenyewe alilazimika kuihama Zanzibar ikiwa ni matokeo kama nasema pale mwanzo ya misukosuko na zahma zilizoletwa Na siasa za uhuru, migawanyiko ile, mapinduzi na jamii kuparaganyika, wakahama nchi. Kwa hivyo hata huyu mhusika katika Gravel Heart naye vile vile amechoshwa na matafrani ambayo amekumbana nayo hapa Zanzibar kutokana na serikali iliyokuja madarakani ambayo haikuwa ikiheshimu haki za watu na haki za binadamu na masuala ya ufisadi na rushwa. Lakini anakwenda Uingereza anajikuta anakumbana na yale yale, anajiona kwamba ni mgeni, anajiona anatengwa, anaona vile vile pale vile vile kwamba masuala ya kutozingatiwa haki kwamba hata kule yapo. Kwa hivyo anajikuta amegawanyika katika jamii mbili. Kwa hivyo displacement unaikuta kama alivyosema iko kila pahala. Lakini upande mwingine vile vile ukiondoa labda ya watu ambao wametoka Zanzibar au Afrika na kulazimika kwenda bara jingine, kwa mfano waliokwenda Uingereza, unakuta mara nyingine vile vile, kwa mfano katika kitabu cha Desertion ambacho mimi pia katika kazi ninazozipenda sana, anazungumzia vile vile jinsi ukoloni ulivyokuja na ukaweza kuzitiribua na kuleta fitna kubwa katika jamii zetu. Na kitabu hichi setting yake ni katika miaka 1890, kinaanzia Mombasa, ambapo bila shaka wakati huo ilikuwa ni sehemu ya dola ya Zenji au Zenj Empire kama ilivyokuwa ikijulikana. Na kiasi gani kuna kijana huyu anaitwa Hasnali ambaye alikuwa ana duka, amekuja kumpata matatizo makubwa na mikingamo hii ya tofauti, lakini anakuja baadaye mzungu, wale unaoita Orientalist, watu ambao wanajifanya ni kama ni wavumbuzi, lakini anakuja ku fall in love, anaingia katika ulimwengu wa mahaba na kupenda mwanamke, nadhani kama nakumbuka vizuri jina lake katika ile kitabu anaitwa Rehana, na huyu Orientalist anaitwa Frederick Turner na samahani, anaitwa Martin Pierce ambaye anafikia kwa Frederick Turner ambaye ndiye katika wakoloni walikuwa wametangulia. Sasa wanapendana huyu Martin na Rehana, na hatimaye lakini masuala ya kazi yanapelekea kuwatenganisha, na Rehana badala yake analazimika kuja Zanzibar. Sasa kunakuwa na kizazi ndani yake kutokana na mapenzi yale ambayo baadaye kinakuja kudhihirika katika miaka 1950 kwamba kinaunganika tena watu ambao pia walitokea Mombasa. Sasa unakuta hii yote ilikuwa ni ulimwengu wa Waswahili. Unaweza kusema kwamba wote ni Waswahili katika mwambao wa Afrika Mashariki na visiwa vyake, lakini hata ile kulazimika kutenganishwa baina ya mtu jamii yake, kwa mfano kwa Mombasa na akaletwa Zanzibar, inazaa vile vile mitihani yake, na haya yanaonekana vile. Kwa hivyo throughout au kila pala ndani ya kazi zake unakutana na watu hawa ambao mazingira yamewapelekea kuhama au kuhajiri katika jamii zao, na wanapokwenda katika jamii nyingine wanajikuta kwamba wanapata tabu sana. Na katika hili labda maelezo haya ni yafunge Mohamed kwa kuzungumzia nje ya kazi zake hizi za fasihi. Moja katika mahojiano ambayo niliyapenda sana yalifanya nizidi kuvutika na Bwana Abdulrazak Gurnah na kazi zake ni mahojiano aliyofanya na mwandishi mmoja anaitwa Vijay Nair. Bila shaka kwa jina lake anaonekana ni Muhindi huyu, katika mwaka 2005, na alimuuliza katika masuala yake kwamba je, unaikumbuka Zanzibar, unakukumbuka kwenu? Na Abdulrazak Gurnah akasema hakuna siku inayopita ambayo sikumbuki Zanzibar. Lakini vile vile anasema kwamba mara nyingine ni mara kadhaa ndani ya siku moja akili yake inamrejesha Zanzibar. Wakati huyu ni mtu ambaye amepata mafanikio makubwa sana Uingereza, lakini bado moyo wake unamvuta kwao. Na katika mahojiano hayo hayo akamuuliza, je, unajihesabu wewe kwa ni Mngereza? Akasema, nilipokuja miaka ya mwanzo katika hali ya ujana ile na kupenda kujinasibisha na hapa, nilijidhani Mngereza, lakini kila nikenda naona kwamba hata hapa sikubaliki. Na mara nyingine akatumia lugha kawaida yenu wanafasihi nyie kutumia lugha za mithali, akasema nikipita katika maofisi au majumba makubwa makubwa au mamoli yale nikakutana na kioo, hurudi nikajitazama tena nikajisema kwamba hivi kweli mimi ni Mngereza kweli? Kwa hivyo hii inakuonesha kwamba siku zote Mtu anapokuwa analazimika kuhajiri kutoka kwao, kuhama akaishi uhamishoni, siku zote nafsi yake, moyo wake huwa unagawika na unakuwa unamvuta baina ya nyumbani alikotoka na kule aliko, ambapo pamoja na kutaka kuishi na kwenye maisha yake, lakini bado hahisi kukubalika moja kwa moja. Utamaduni sio, jamii iliyomzunguka sio, maadili sio, na mambo mengi mengine ambayo alizoea kuyaishi alikotoka nyumbani anakuwa anayakosa katika pale ambapo alipo. Kwa hivyo haya ndio katika mambo ambayo unaweza kuyazungumza katika maudhui ya displacement, au mtu ambaye amekaa pahala ambapo pengine si kwake, ambayo anakumbana nao katika maisha yake ya kila siku.
Asante sana Ismail. Bila shaka mtu anaweza kusema kwa hivyo Ismail kwamba mtu akimsoma Abdulrazak Gurnah sio tu kwamba anaisoma fasihi, lakini atakuwa anaisoma historia, tarikh, anaisoma pia siasa ambayo imeiumba jamii ya Abdulrazak Gurnah. Anasoma kuhusu mwenendo na tuseme mikondo ambayo jamii hii imepitia. Kidogo tuje katika hili eneo la historia na siasa, namna ambavyo unapomsoma Gurnah maanake ni kama kwamba umechukua hicho kio anachozungumza yeye, halafu ukaitizama Zanzibar na jamii za Kizanzibari na pwani ya Afrika Mashariki kupitia kioo cha kihistoria. Tuje hapo pamoja na siasa zake.
Nafikiri ni eneo moja muhimu sana kulizungumza, na katika hili mimi ningependa tuzungumzie maeneo mawili, Mohamed. Moja ni jinsi ukoloni na wakoloni walivyokuja kuzihujumu na kuzivuruga jamii zetu. Na katika hili, kabla ya kumzungumzia Gurnah, kwa sababu nimebahatika kusoma soma vitabu vingine vya historia, kwa mfano hii dhana hii labda hatusemi sisi tu. Kuna mwandishi mmoja maarufu sana Richard Hall ambaye alikuwa ni bosi wake kaka yetu Ahmed Rajab katika jarida la Africa Analysis. Ameandika kitabu maarufu sana kinachoitwa Empires of the Monsoon. Na katika kitabu hichi anasema Richard Hall kwamba ukanda huu wa mwambao wa Afrika Mashariki, bara Arabu na bara Hindi, kwa hakika ilikuwa ni jamii zilizostaarabika ambapo watu wenye asili tofauti walizoea kuingiliana, kuoana, kufanya biashara pamoja. Kulikuwa kuna ustaarabu hasa. Anasema kinyume chake, hawa wakoloni waliojinasibu kwamba ati wao ndio wametuletea ustaarabu, wao ndio waliokuja wakazifisidi jamii zetu, wakaleta chuki, wakazigawa jamii zetu, na matokeo yake wakatuondosha katika civilization, ustaarabu, wakatuletea mikanganyiko, migawanyiko, kukosa uvumilivu na kubaguana. Kwa hivyo anasema kinyume na wanavyosema wao kwamba badala ya kutuletea pengine faida, wamekuja kuzivuruga jamii zetu. Na dhana hii unaikuta tena katika kazi za Abdulrazak Gurnah. Kwa mfano katika kitabu kama Desertion ambacho kama alivyosema anazungumzia miaka ile ya mwanzo ya kuingia wazungu, hiyo kwa jina la wakoloni au kwa jina la wanaoitwa Orientalist, kama huyu mhusika mmoja anayemtaja humu kwamba ni Martin. Unaona vile kiasi gani walivyoanza kuzingia jamii zetu na wakawa wanalazimisha kubadilisha mfumo wa maisha ambao waliokuta. Na nilipokuwa nikisoma Desertion, sababu ni mwanafunzi wa history, napenda nikifurahi na nikiona kama vile amenisafirisha Abdulrazak Gurnah kutoka ulimwengu huu wa sasa na kunipeleka katika Afrika Mashariki na mwambao wake au na Zanzibar na Mombasa za miaka hiyo 1890. Kwa hivyo anazizungumza vizuri sana kiasi gani wakoloni na hasa Waingereza kupitia siasa zao za divide and rule, yani wagawe watawale, walivyozivuruga jamii zetu. Na katika hili kuna nyingine vile vile nje ya kazi hizi, na mara moja niliwahi kuangalia na ipo katika YouTube kwa wanaopenda wanaweza kufuatilia. Alialikwa kutoa mhadhara mara moja kuzungumzia dhana ya cosmopolitanism, yani huu mchanganyiko wa jamii mbalimbali katika nchi. Na katika hili ule uwezo wake na umahiri wake Sheikh Abdulrazak unauona kwamba mazungumzo yake yote yalianza kwa kuonesha slide ya picha ya eneo la Malindi pale kwao hasa na kwao ni katika ile eneo ambalo kwa sasa maarufu tumezoea kupaita kwa Tausi ilipokuwa zamani pale, ambao ni karibu na branch ya CCM ya Malindi hivi sasa, katika jirani pale na nyumba ya kina Bi Fatma Mbarak na wengine.
Ameweka picha ile ya Malindi ambayo ameichukua ndani ya kitabu cha zamani sana, na akawa anaonesha katika slide ile, katika presentation yake au wasilisho lake alilofanya, nyumba moja moja na nani walikuwa wanakaa katika nyumba zile. Sasa anakuonesha kwamba nyumba hii wanakaa Wazanzibari wenye asili ya Kihindi, nyumba hii wanakaa Wazanzibari wenye asili ya Kiomani, nyumba hii wanakaa Wazanzibari wenye asili ya Kishihiri, nyumba hii wanakaa Wazanzibari waliokuwa na asili ya Kisomali, nyumba hii wakikaa Wazanzibari wenye asili ya Kingazija, nyumba hii wakikaa Wazanzibari wenye asili ya Kishirazi hasa Watumbatu, nyumba hii wakikaa ni watu wenye asili za bara, lakini wote walikuwa wanakaa pamoja katika neighborhood, katika eneo hili au mtaa huu wa Malindi, na anasema wote walikuwa wamoja, bila shaka na zile prejudices ambazo kwa amezizungumza mapema katika nukuu aliyokuwa amesema. Lakini anasema watu hawa ambao walikuwa wanajiona wote ni jamii moja walikuja ghafla wakajengewa chuki kupitia wakoloni ambao walikuja, sababu ili kufanikisha malengo yao ya kutawala ilibidi lazima wagawe watu wale. Kwa hivyo hili ni eneo moja ambalo katika siasa, katika kazi zake linajitokeza kuonesha, na katika hili ni unforgiving, anawachambua kisawa sawa Waingereza pamoja na kwamba ndiko aliko, na jinsi ya mchango wao wa kuleta fitna na kuzivuruga jamii zetu. Kwa hivyo hili eneo moja la siasa ambalo analizungumza, na bila shaka anatupa challenge, anatupa changamoto sisi leo kuona haja ya kuzishinda njama hizi. Haiwezekani leo miaka 57 baada ya ukoloni kuondoka bado tunakuwa victims, tunakuwa majeruhi wa siasa zile. Hatutaki kuzipigia mstari tukaziweka nyuma na tukaunganika tena kama tulivyokuwa kabla ya kuja wakoloni. Hili ni eneo moja ambalo ni muhimu kulizungumza. Lakini eneo la pili analizungumzia kwa mfano pia siasa kwa maana ya ufisadi ulioletwa baada ya huo ukombozi unaoelezwa. Na katika hili dhana ambayo inajirejea kila wakati, anazungumzia jinsi gani mapinduzi ambayo yalisemwa kwamba yamekuja kumkomboa Mzanzibari yalileta tawala ambazo hazikuzingatia utawala wa sheria, hazikuzingatia haki za binadamu, haki za watu, hazikuthamini utu wa mtu. Lakini pia upande mwingine anazungumzia pia corruption, kwa maana ufisadi katika uendeshaji wa nchi, jinsi watu walivyotumia madaraka yao kujinufaisha wao kinyume na walivyosema kwamba wamekuja kuwakomboa watu. Lakini pia ameonyesha katika baadhi ya kazi zake jinsi walivyokuja baadhi ya watu ndani ya tawala hizo hizo wakajaribu kutaka kuleta mabadiliko na jinsi walivyokumbana na vikwazo na hatimaye kupigwa teke wakatolewa nje ya tawala, kwa sababu walionekana kwamba nyie hampaswi kuwemo humu, humu ukiwemo umo giningi ni lazima ufuate wanavyotaka wenye giningi. Na katika hili nitaje kazi hii ya kitabu chake cha Admiring Silence ambacho kinazungumzia jinsi mtu anavyolazimisha kuwa kimya asiseme yale anayoyaona. Na katika hili ukisoma unaona wazi wazi hatimaye anazungumzia katika miaka 80 kuja kwa mtu ambaye yeye amemuita Prime Minister, waziri mkuu, lakini ukisoma unaona hasa anamzungumzia waziri kiongozi wa zama zile Maalim Seif Sharif Hamad, na kiasi gani aliibuka ndani ya mfumo ule ule akataka kuleta mageuzi ndani ya mfumo, lakini walioshika hatamu wakamwona kwamba huyu ni tishio kwao, na hatimaye wakamwandalia njama na mbinu na akaweza kumtoa nje. Kwa hivyo anayaonesha, na maana nikasema kama alivyosema mwanzo, kazi zake kwa hakika kuzitizama si kazi za fasihi kwa maana ya utungo wa mambo ambayo hayapo. Anazungumzia hasa mambo halisi, lakini anaelezea katika lugha ya fasihi.
Naam, tumezungumzia mpaka hapa mambo manne kwa matano. Tumezungumzia kuhusu mgogoro wa utambulisho, tumezungumzia kuhusu hali ya watu kulazimia kuyahama makazi yao na mahala mengine, tumezungumzia kuhusu tarehe pamoja na siasa, hasa hili katika la ufisadi. Kipi ambacho mahususi kingine Ismail tunaweza ukisema kwamba ni maudhui makuu ambayo Abdulrazak Gurnah huwa anayazungumzia katika kazi zake hizi?
Ukiondoa mambo hayo ambayo tumeyazungumza Mohamed, pale mwanzo nilisema kwamba kazi za Sheikh Abdulrazak Gurnah zinatusaidia pia kujifanyia soul searching, kujitathmini, kujihakiki, sisi wenyewe kujichunguza na kurekebisha yale mambo ambayo ni maovu yamo katika jamii yetu, kwa sababu kama alivyosema tunapenda kujiona kama ni wastaarabu. Basi kama ni wastaarabu tufanye huo ustaarabu. Sasa katika kazi zake hizi, kwa mfano, anaonesha kwa mfano mambo ambayo yamejaa katika jamii zetu za Kiswahili hizi, mambo ya unafiki na kuendea na kinyume, mambo ya khiana. Anazungumzia jinsi mara nyingine tunavyofanya uharibifu wa kimaadili na kuharibu watoto.
Moja kwa mfano katika kazi hii ya By the Sea anaelezea kiasi gani mbali ya ile upheavals, yani yale zile tafrani na zahma ambazo zimeletwa na mapinduzi, lakini vile vile anazungumzia kwamba katika mifumo hiyo hiyo watu walikuwa wanaendelea kinyume kwa watu kunyang'anyana mali hata ndani ya familia yenyewe moja ilivyo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo mengine yamo na yamo bila shaka katika jamii zote duniani, lakini sisi kwa sababu tunajizungumza sisi wenyewe, napaswa tuyakubali na tujirekebishe katika maadili. Anazungumzia kadhia ya mara nyingine kuchukua watu tusiowajua tukawakaribisha majumbani. Katika By the Sea anaizungumzia Zanzibar ile ambayo ilikuwa imezoea kuleta watu waliokuwa wanakuja na majahazi wakileta biashara zao, maarufu kwa wazee utasikia wanawazungumzia Malatubi, hawa watu pengine walikuwa wana asili za Kuwait, na kiasi gani yule bwana mwenye nyumba mwenye familia alivyomkaribisha ndani, na baadaye baada ya kuingia yule msafiri akaanza kumvutia kwa kumpa vitu vya thamani kijana wa kiume mkubwa ndani ya familia ile, na hatimaye akaweza kumghilibu na akaweza kumharibu kabisa, na baadaye akamfanya mpaka akimbie naye akamchukua kule aliko. Na bila shaka katika kitabu kile mwisho huyu kijana anarudi na ambaye ni kaka yake yule Saleh Omar ambaye alikuwa amemsema majo mwanzo, ambaye alilazimika kwenda ukimbizi Uingereza. Sasa masuala kama haya ambayo leo katika jamii ya Zanzibar ni mjadala mkubwa sana, kwa mfano kuhusu tunaweza sema kwamba unyanyasaji wa kijinsia. Unaona kwamba haya yamekuwa yapo katika jamii zetu, lakini sisi wenyewe hatupendi kuyazungumza. Kwa hivyo vitu kama hivi, mambo ya unafiki, mambo ya khiana, mambo ya kuendelea kinyume, mambo ya kuchukuliana mali, mambo ya kuharibu watoto wetu, mambo ya huyu kumchukua mke wa yule, yanajitokeza wazi wazi katika kazi za Abdulrazak Gurnah, na ni mambo ambayo pengine mtu angetaka kuyakandamiza ili aoneshe uzuri tu wa jamii zetu, lakini typical kawaida ya mwanafasihi kama mlivyo na wewe mwenyewe kwa mmoja wapo Mohammed, huwa mnapenda kuyaibua mambo kama haya, na nadhani ni funzo zuri kwetu kuweza kuyatazama na kuona vipi tunarekebisha kujenga jamii ambayo imesimama katika maadili mema. Na bahati nzuri pia si moja inajitokeza waziwazi katika kazi zake ni jinsi gani dini yetu Uislamu hasa kwa mfano, ambao ni dini predominant katika jamii za Waswahili, ilivyochukua mahala pake katika maisha yetu. Kwa hivyo maadili yanayofundishwa kidini yanaweza yakatumika vizuri sana kutujengea maadili ya kijamii katika visiwa vyetu. Kwa hivyo hilo ni eneo moja ambalo pia mimi linanivutia na linajitokeza wazi wazi katika kazi zake tofauti ambazo Abdulrazak Gurnah ameziandika.
Sipendi hata kidogo kwamba tumalizie mazungumzo yetu bila ya kujumuisha vitu viwili. Cha kwanza, namna ya kuileta kumshusha sasa Gurnah kutoka pale alipo na kumrejesha nyumbani. Sikusudii kumshusha na kumdhalilisha, lakini kusudi kwamba kazi zake ni kama vile kwa Wazanzibari wengi, licha ya kwamba ndizo ambazo wanaishi nazo kila siku, lakini kwa sababu ya lugha ambayo imeandikiwa, kwa sababu ya mtu ambaye ameandika na mahali ambako zimeandikwa, zimekuwa zinaning'inia angani, hasa kuzishusha kuzileta katika watu wa kawaida mitaani, wakazijua, wakazitambua, wakazisoma. Una ushauri gani kuhusu hilo? La kwanza. Halafu la pili ambalo ningependa ulizungumzie hapa hapa, namna ambavyo fahari hii umelisema pale mwanzoni, lakini nataka ulifafanue kidogo, namna ambavyo kwa usiku mmoja tukio hili ambalo limetokezea la tuzo nishani ya Nobel ya fasihi kukabidhiwa au kuchaguliwa kupewa Mzanzibari huyu kumeitukuza na kuinua Zanzibar na fahari yake.
Asante Mohammed. Kuhusu hili la mwanzo, kwa hakika inasikitisha sana kama walivyosema kwamba pamoja na kujenga jina kubwa sana na umaarufu sana duniani, si kwa sababu ya tukio la juzi na jana, japokuwa hili limempandisha na kuipandisha Zanzibar ghafla moja katika kiwango cha juu sana, lakini kama alivyosema Abdulrazak Gurnah ni mtu ambaye amekuwa maarufu kwa miaka mingi. Kama alivyosema, kazi yake kama ile ya Paradise tangu miaka ya 90 ilishazingatiwa katika kupewa tuzo. Mimi mwenyewe nilipata kumjua na niseme ile Mohamed, na hata mimi sikuwa hata nimewahi kumsikia hapa Zanzibar, lakini bahati nashukuru katika fursa ambazo Mwenyezi Mungu alinijalia nilipata nafasi ya kwenda kusoma Uingereza, na siku moja katika kupenda kutembelea bookshop, maduka ya vitabu, ndo nikakumbana na kitabu chake kilikuwa hichi Admiring Silence, na nikaja nikajua kwamba kumbe kaandika Kazi kadhaa mpaka wakati ule, na nikaweza kuvinunua vitabu vyake na kuanza kuvisoma. Sasa kwetu sisi hajulikani sana hapa Zanzibar. Kuna nafikiri kama miaka 10 11 nyuma, nadhani tamasha lile la filamu la Zanzibar, Zanzibar International Film Festival, walimwalika hapa Zanzibar, akaja akazungumza kazi zake, na pia wengine kama marehemu Profesa Harun Othman walichukua fursa ile wakamwalika kuzungumza katika kituo chake cha huduma za sheria, lakini bado wengi hawakuwa wakimjua. Pengine sasa hivi baada ya tukio hilo ndio kafanya kwamba kila mtu amjue. Lakini mimi ukiniuliza, nadhani si kwa sababu tu kazi zake ziko katika lugha ya Kiingereza, kwa sababu hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla sote tunajua kwamba moja katika masomo ambayo tunasoma ni somo la Kiingereza, English, na unapofika katika elimu ya sekondari mnafanya fasihi ya Kiingereza, yani English literature. Hasa unajiuliza kwamba kwa nini katika nchi yetu vitabu vya watu kama Abdulrazak Gurnah haviingizwi katika mitaala ya masomo yetu, haviingizwi katika syllabus za masomo yetu, kwamba tukawasome waandishi ambao pengine hawatuhusu ndewe wala sikio, lakini tuna watu ambao wametoka hapa hapa na wamebobea kabisa, ambao wanaandika mpaka leo wanaweza kutambuliwa na Nobel Committee, lakini sisi wenyewe hatuoni umuhimu. Na hili Mohamed haliko katika vitabu vya Kiingereza tu, hata vitabu vya Kiswahili vya Waswahili hasa ni kama vile kuna mkakati hasa wa kuwaondosha waandishi wa Kiswahili, na kwa Tanzania hasa waandishi wa Kizanzibari. Tunakumbuka sote miaka ya nyuma vitabu kwa mfano vya marehemu Mohamed Said Abdallah, vitabu vya Bwana Musa, ambapo wengi wa rika letu tulikuwa tumevisoma na kuvipitia, vilikuwa vinatumika katika mitihani, leo vimeondolewa. Hata mara nyingine vitabu kama mfano vya Shafi Adam Shafi unakuta vinaingizwa vikitolewa. Hasa ni kama vile kwamba hata vitabu kwa mfano vya Shaban Robert ambaye si Mzanzibari, lakini katika waandishi waliobobea katika ulimwengu wa Kiswahili, hawa vitabu vyao haviingizwi. Zamani vilikuwemo katika syllabus, katika mitaala, sasa vimeondolewa katika fasihi ya Kiswahili. Kwa hivyo nasema hivi hivi vilivyo katika Kiingereza vingeweza vikatumika, na ukishaviingiza katika syllabus bila shaka vitapelekea jamii hasa ya vijana wanafunzi kuweza kuvisoma, na ndio mwanzo wa kuweza kutumika kuleta mijadala katika jamii zetu. Lakini kama hilo pengine halitoshi, jengine ambalo ningeweza kulisema, tungeweza kushajiisha labda kuvitafsiri vitabu hivi katika lugha ya Kiswahili, na kazi zake hizi zimetafsiriwa katika lugha nyingine huko Ulaya na vinatumika katika nchi nyingine. Kwa hivyo kwa nini visitafsiriwe katika lugha ya Kiswahili ambayo ndio lugha yake ya asili? Na si lazima afanye yeye, wanaweza kutakiwa watu wengine wafanye tafsiri, bila shaka naye mwenyewe akapewa fursa kuzipitia ili aridhike na tafsiri zile na vikaweza kutumika hapa. Kwa hivyo vikaweza kuifikia hadhira kubwa zaidi kuliko ile ambayo inavijua sasa hivi katika Zanzibar. Hayo nafikiri ndio naweza nikayasema, lakini na jingine vile vile kuna wajibu wa serikali yenyewe hapa kuweza kupromote, kuweza kuwakuza watu kama hao. Inasikitisha Mohamed kwamba jana baada ya kutoka au juzi baada ya kutoka taarifa hizi, ulimwengu mzima vyombo vyote vimetangaza habari hii, lakini shirika letu la ZBC Zanzibar hapa hata kutaja katika taarifa habari kwamba kuna tukio kama hili kubwa. Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwatangazi, na niseme hapa, nitumie fursa hii Mohamed kusema kwamba si Abdulrazak Gurnah peke yake shekhe, tuna watu wengi sana ambao wana majina makubwa sana. Nimemtaja hapa kaka yetu Ahmed Rajab. Huyu ni mtu ambaye alikwenda akawa mtangazaji wa kawaida katika BBC, lakini akapanda katika ulimwengu wa habari mpaka kufika kuwa mhariri mkuu wa jarida la Africa Analysis pale London. Alikuwa mwandishi wa majarida kama Africa Now, Africa Events. Amealikwa katika shughuli mbalimbali, lakini je, hapa ndani kwenyewe tumemthamini? Hatumthamini. Kuna watu kwa mfano mwandishi Mohamed Mlamali marehemu, Mungu amrahamu, amefanya kazi kubwa sana hapa ndani, watu wengi hasa vijana hata kumjua hawamjui. Lakini ukiondoa katika ulimwengu wa uandishi, kuna watu kwa mfano, mimi nakumbuka mwaka 96 nimeingia Uingereza ndo kwanza nikaenda mazikoni pale kwa kijana mmoja marehemu, mtoto wa Bizana Balifum. Tumekwenda pale mazikoni, aliyekuwa akisimamia mazishi na kusoma talqin bwana mmoja, unamwona mtu wa kawaida tu. Mtu mmoja nimesimama naye akaniuliza, unamjua nani yule? Nikamwambia simjui. Akaniambia huyo anaitwa Bwana Muhammad Abubakar au Sheikh Muhammad Abubakar, ni nuclear physicist na anafanya kazi katika kituo cha nuclear pale Uingereza. Jana kakaangu Ahmed Rajab akinitajia Mtu anaitwa Abdurrahim Bahurmuz ambaye ni profesa vile vile anasomesha Canada katika elimu hiyo ya nuclear physics. Na wengine tulikuwa nao, kwa mfano Dr. Yusuf Saleh Salim katika uwanja wa afya na wengi. Na Omani ukenda kuna mtu kwa mfano Dr. Rawi Al-Busaidi amefika kwa waziri pale, ni Mzanzibari kwa asili. Kuna Mohamed Rumhi ambaye ni waziri wa mafuta, ni Mzanzibari, kaja hapa tumemsikia anazungumza Kiswahili fasaha, akaenda mpaka akatembelea skuli yake mkoani Pemba alikosoma. Sasa tunao hawa wote, lakini badala ya kuwasherehekea, badala ya kuwaona kuona ni sehemu yetu, na tukawaomba waje wasaidie kwao, hata kama wako huko waliko, sisi badala yake tumekuwa tukiwakwaza na hatuwapi fursa. Kwa hivyo nasema kazi za Abdulrazak Gurnah hazijapewa nafasi yake, lakini kwa jumla Wazanzibari wengi walioko nje wana mchango mkubwa, hatujawapa nafasi yao hapa Zanzibar. Na la pili, Mohamed, kwa ufupi nimetaka nizungumzie kuhusu hii tukio hili, na nadhani nishaligusa kwamba si peke yake na wengine wengi wametupa nafasi ya kuitangaza na kulipandisha jina la Zanzibar ghafla moja. Na mimi kwangu mimi hili ni swala kubwa sana, kwa sababu kwangu mimi hata hii struggle ya Wazanzibari ya kutaka kurejesha heshima ya Zanzibar, hadhi ya Zanzibar, haiba ya Zanzibar, kurejesha mamlaka kamili ya nchi yetu, basi imepewa mchango mkubwa sana kupitia tukio hili, kwa sababu sasa kila mmoja anauliza nini Zanzibar, nani Mzanzibari, huyu Gurnah ni nani, yamemfika yepi mpaka kufika Uingereza. Kwa hivyo kupitia hayo Zanzibar imerudi katika mjadala, imepelekwa katika jukwaa la kimataifa, na hii ni kazi kubwa na tunapaswa sote kumpa shukrani na asante sana Sheikh Abdulrazak Gurnah kwa mchango huu mkubwa ambao ametupa, na sisi sasa Zanzibar tuone thamani yake, tuyang'arishe majina yake, tuyavishe nishani majina yao watu kama hawa, na tuwape nafasi ya kuipandisha Zanzibar na kulipandisha jina la Zanzibar katika ulimwengu wa kimataifa.
Bila shaka hili nimelipenda sana kwamba tunapaswa kumpa shukurani, kumtukuza na kumpa asante Sheikh Abdulrazak Gurnah. Na bila shaka hii itakuwa ndio maudhui kubwa ya kipindi chetu cha leo hichi. Asante Sheikh Abdulrazak Gurnah. Asante sana Ismail Jussa, nakushukuru sana kuchukua muda wako ukatujaribu si kutufunulia kurasa moja moja, lakini kutupa kwa hakika picha ambayo ni kubwa zaidi ya mtu huyu ambaye dunia imemtambua na kumtukuza, kumpa tuzo ya nishani ya Nobel kwa upande wa fasihi, kwa sababu ya kazi yake kubwa sana ya kuizungumzia fasihi, hasa fasihi ya mtu wa pwani ya Afrika Mashariki, fasihi inahusu zahma za ukoloni, fasihi ambayo inahusu ukimbizi na masuala ambayo yanahusiana na ukimbizi wenyewe. Asante sana kabisa Ismail Jussa, bila shaka tunazidi kuhongera na kufurahi kwa sababu ya tunu na nishani hii ambayo kama ulivyosema kwamba shukrani zetu kubwa sana kabisa ni kwa Bwana Gurnah kutupaishia na kutupa hadhi hii. Asante Ismail.
Shukran sana Mohamed.
Basi nawe mtazamaji wetu tunazidi kukushukuru na kwa furaha kubwa sana kabisa kwamba umekuwa nasi hapa na leo hii tumeweza kumwadhimisha mtu ambaye ameadhimishwa pia na ulimwengu kwa sababu ya mkono na kalamu yake ambayo imemtukuza yeye, ikaitukuza pia Zanzibar yetu na fasihi yetu, na bila shaka kuitaja tarehe na mualaka wa jamii yetu ya watu wa pwani ya Afrika Mashariki na mahususi kabisa kwa Zanzibar. Naitwa Mohammed Ghassani na kwa heri hadi katika kipindi kinachofuatia.